Mtazamaji, tumefika wanasema Wasebiro. Na mtazamaji, saa 12 kabla ya tamasha awamu ya 4 za Piny Luo, shughuli hapa zimepamba moto. Viongozi hawa wa kaunti hii akiwemo Raila Odinga kutoka eneo hili wanasema tamasha hizi zitakuwa kama kiunganisho cha ukanda, si hapa Nyanza pekee bali Afrika Mashariki kwa ujumla. Mwanahabari wetu Macharia Mbugua alizama na kuzuka katika maandalizi ya lala salama siku ya mwisho kabla ya kesho, na hii hapa taarifa yake.
Katika uwanja wa michezo wa utamaduni wa Migwena, shughuli ni mithili ya mzinga wa nyuki. Mahema, wacheza ngoma, majukwaa yakiandaliwa katika dakika za lala salama. Katika uwanja huu unaoaminika kuzinduliwa mwaka wa 1960, unasemekana ndipo mzee Jaramogi Oginga Odinga alipokutana na mamake Raila na kumchumbia. Una heshima zake. Vijana wanachapa ngozi kupasha misuli moto kabla ya kesho, wakati tamasha zitaanza rasmi. Magavana watatu wataunganishwa na James Orengo kama mwenyeji wao kwa siku tatu, tarehe 31 Disemba hadi 2 Januari mwakani.
We know that President Museveni will be here in Siaya together with the President of Kenya, together with Baba, who is going to be the President of Africa. We want this issue. We want this issue of security on the lake to be a major agenda on when the presidents are here.
Majirani wa jamii ya Waluo kutoka Sudan Kusini, Ethiopia, Tanzania, DR Congo na Uganda wamealikwa. Kinara wa ODM na kiongozi tajika wa Nyanza Raila Odinga alifika kukagua maandalizi.
From the times of our forefathers, they used to come here. It was a playground. People used to wrestle here, wrestling. Then people also used to play what was called an adhula, which today is called soccer au kandanda. Watu walikuwa wanacheza hapa. Kwa hiyo sasa tumepofusha.
Wananchi wakiwa na matumaini sufufu kutoka kwa tamasha hizi.
Most of our young men from this community has gotten employment. Mothers are selling heavily, and our hotels are, of course, making profit. So we are very happy.
Tukiwa na uga kama huu, tutakuwa tukipata wageni wengi sana ambao watakuwa wakikuja kutembelea huu mji wetu wa Siaya, kwa sababu timu nyingi sana zitakuja hapa kucheza michezo mbalimbali.
Kilele cha tamasha hizi kitakuwa ni mtanange wa kandanda kati ya klabu ya Kitara ya Uganda na Gor Mahia itokayo eneo hili.
Uwanja huu wa kisasa wa Jaramogi Oginga Odinga wenye uwezo wa kuwahifadhi watu 15,000 unatarajiwa kufunguliwa na Rais William Ruto siku ya Alhamisi, huku wenyeji wa eneo hili wakitarajia nafasi za ajira na pia ufunguzi wa kibiashara katika eneo hili. Macharia Mbugua, NTV, katika kaunti ya Siaya.
Sana